Mnara kanipa mama, njoo pwani njoo, sibi sikunyang'anya, njoo pwani njoo.
Shika. Shika.
Ehe, mama, nimekumbuka. Kule shuleni SIWATU alinipiga akaniumiza hapa.
Amekupiga?
Ndiyo.
Mama mkubwa anasema uongo, mimi sijamgusa wala sijampiga.
Peke yangu siwezi simama, nguzo yangu imeanguka.
Maria, kumwagia chakula maji sio vizuri, hata Mungu hapendi, anakasirika.
Na wewe ushamwonaga Mungu akikasirika? Chana na mimi bwana. Alafu wewe bado hujakoma.
Haupaswi kulia SIWATU, unatakiwa useme shida yako ili usaidiwe.
Mama, naomba hela nikanunue chakula, tangia jana sijala.
Moyo wangu unaniuma, umeondoka umeniacha mama, mateso yananiandama, peke yangu siwezi simama, nguzo yangu imeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Mama.
Mama mdogo. Shika. Shika. Asa shika. Panua leo mdomo lako. Panua bakuli yako.
Umeondoka umeniacha mama.
Panua bakuli lako. Panua mdomo wako. Haya. Nyanyua hiyo chupi, weka mdomoni.
Mama mkubwa, naomba nisamehe mama mkubwa, sitarudia tena. Mama mkubwa, tafadhali naomba nisamehe.
Nyanyua wewe, nimekwambia weka chupi mdomoni. Chukua hiyo chupi weka mdomoni. Weka mdomoni. Weka mdomoni.
Simanzi giza tele mbele sio.
Afu tafune. Tafuna. Tafuna. Wewe unaleta utani? Nimekwambia tafuna, hujui kutafuna. Wewe. Wakati mwingine ukikosea, siku nyingine ukirudia makosa tena, si chupi, utakula kinyesi.
Shule yetu Hananasifu twaipenda, ipo kando ya mto wa Msimbazi. Mazingira yetu safi, walimu bora. Shule yetu nzuri nzuri, twaipenda sana sana. Sina nitakalosema kwa shule yetu. Shule yetu nzuri nzuri, twaipenda sana sana. Sina nitakalosema kwa mtoto wangu.
Hivi je, mume wangu umezidi sana. Kwa kuwa ni mwalimu, kila siku ni nyimbo za shule tu huku ndani. Unaboa bana. Nyimbo zenyewe zinakera kama nini.
Sasa mke wangu, mimi mwalimu nataka niimbe nyimbo gani? Au mtoto anataka singeli? Eti mwanangu unataka singeli? Sijui ni mama au sijui ni baba. Unataka nyimbo gani? Singeli, Bongo Flava? Eh? Sijajua nataka nyimbo gani, utaniambia. Mimi naandikaga mistari. La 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 la.
Hii soda umenunulia wapi?
Soda nunua hapa dukani kwa Pendo hapa dukani kwa Pendo hapa chini hapa.
Hivi mume wangu, mbona unapenda sana kuniuzi? Kwa nini unapenda sana kumkera huyu mtoto? Mimi nilishakwambia hivi mtoto wangu anapenda soda za kwa Shirima. Alafu sasa hivi unataka za kwa Pendo. Mimi nikwambia nataka za kwa Pendo mimi. Eh? Au nataka mtoto aache hii soda aliweze kuinywa wewe, si ndio? Maana mimi soda za kwa Shirima nazijua, ndio maana nimeiona ni mbaya sana. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Lakini mke wangu, soda ni zile zile tu. Kampuni ndio hiyo hiyo. Eh? Hakuna tofauti kati ya soda za kwa Pendo na soda za kwa Shirima. Uliniambia ya baridi, mke wangu nimekuletea ya baridi. Shirima alifunga au ningeacha?
Ndio ungeacha. Na utofauti upo. Sababu mimi soda za kwa Shirima najua harufu yake ndo maana. Maana imenichefua. Kwa nini unapenda kuniuzi hivyo mume wangu?
Basi naomba ujitahidi unywe. Kunywa tu afu baadaye nitaenda kuletea pale za kwa Shirima.
Nimeshakwambia mimi mtoto anataka soda za kwa Shirima. Na ungekama mkuta amefunga, si ungesubiria mpaka afungue. Yaani sijui ukoje. We?
Basi. Vipi? Vipi?
Unaona sasa? Mtoto amekasirika kwa sababu amekosa soda za kwa Shirima. Hivyo muombe msamaha.
Mke wangu, soda ni hizo hizo tu.
Nimekwambia muombe msamaha mtoto.
Mwanangu, naomba unisamehe mwanangu. Siku nyingine nitakununulia soda za kwa Shirima.
Naomba utoe soda hapo.
Kunywa basi mke wangu. Kunywa imalize afu baadaye nitaenda kuletea soda za kwa Shirima.
Si nimekwambia sitaki mimi. Nataka soda kwa Shirima. Kwa hiyo naomba ukalete soda nyingine. Naomba uitoe soda hapa. Itoe kabla sijatapika mimi.
Basi.
Jieleze, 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 nitajieleza mama. Mimi hapa Maria, mama yangu Jamila, dada yangu Fau, nishajieleza mama.
Jieleze, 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 najieleza mama. Mimi hapa ni Fau, mama yangu Jamila, mdogo wangu Maria, nishajieleza mama.
Jieleze, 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 tajieleza mama. Mimi hapa ni mama, mtoto wangu ni Fau na mwingine ni Maria, nishajieleza mama.
Ha mama, umekosea. Badala kujiita jina lako Jamila umesema mama.
Maria, kwa kujua kukosoa wenzako hujambo. Wewe mwenyewe hata hujaimba vizuri. Huwezi hata kuimba. Lakini kwa kweli sasa hivi Kizazi chenu kiko tofauti sana. Enzi zetu sisi tunakuwa, unasoma mpaka unamaliza. Haujui jina la mamako anaitwa nani. Unajua tu Mama Jamila, Mama Jamila. Unaishia hapo na wala hata hoji chochote. Lakini watoto wa siku hizi kabla hata hujamaliza shule.
Shikamoo mkubwa.
Ehe, mama nimekumbuka. Kule shuleni Siwatu alinipiga akaniumiza hapa.
Amekupiga?
Ndiyo.
Mama mkubwa, anasema uongo, mimi sijamgusa wala sijampiga.
Unakata, unakata, ulikuwa unanivuta mpaka kifungo changu kimekatika. Tulia nikalete shati uone.
Visasi na chuki haviishi, vichapo masimango hayaishi, au fungu langu la kukosa wazazi,
Unaona, unaona.
Hiyo si watu.
sina amani na kosa.
We mbwa wewe. Hivi una uwezo gani unakuja kumpiga mwanangu mpaka unamtolea kifungo? Unajua gharama ya hichi kifungo wewe? Unajua gharama hili shati? Yaani unampiga kiasi ambacho unatoa kifungo chake kwa nini?
Hapana mama mkubwa, yeye alikuwa anapigana na mwenzake ndo nikaenda kuwagombeleza ili wasipigane. Nilivyokuwa namvuta bahati mbaya kifungo ndo kikatoka na yeye ndo akaning'ata hapa.
Liongo, acha unafiki. Mimi sijakung'ata. Mwongo, mnafiki wewe, mwongo.
Maria mwanangu. Hutaki kukasirika. Si amekupiga?
Ndio.
Kahakikisha unampiga na wewe mpaka kiu yako inaisha. Nenda kamlipizie kisasi.
Niache, mimi sijakufanya kitu mama mkubwa, mimi sijafanya kitu. Niache, mimi sijakufanya kitu.
We. Tulia hivyo hivyo. Mwanangu akupige mpaka arizike.
Mama mkubwa, mimi sijakufanya kitu mama mkubwa.
Tulia hivyo hivyo mpaka mwanangu amalize hasira zake. Wewe wakati unampiga ulikuwa unajua yeye ana mwili. Tulia mpaka amalize hasira zake.
Moyo wangu unaniuma, umeondoka umeniacha mama.
Maria mwanangu, umetosheka?
Abe? Ndio.
Una uhakika moyo wako umeridhika kabisa?
Ndio.
Siwatu. Toka mbele ya macho yangu. Nikikuangalia nasikia kichefuchefu. Toka.
Moyo wangu unaniuma, umeondoka umeniacha mama.
Kipenzi. Hata siku moja sikuonee. Yaani akati anakupiga huko shuleni na wewe jitetee. Unakaaje mpaka anakupiga anakuumiza?
Mshumaa wangu umezimika, ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni, ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni.
Wewe anakupigaje mpaka anakuumiza mguu? Na wewe umekaa tu. Jitetee. Wakati anakupiga haijalishi ni msumari, haijalishi ni jiwe, wewe piga pondea huko. Piga na yeye ili aumie kama na wewe alivyokuumiza. Unakaja unakuja kujitirisha huruma. Kwa hiyo mimi nitakutetea mpaka lini? Na wewe jitetee huko afu ukija ukiniambia na mimi tunashirikiana mpaka tumkomeshe.
Sawa.
Sasa wanangu, mimi natoka kidogo. Lakini sitakaa muda mrefu. Nitarudi sasa hivi.
Sawa. Mama, tuletee zawadi.
Namshika shati lako. Nitakuletea mwanangu, nitawaletea wote zawadi, sawa?
Sawa.
Haya.
Uende uko salama.
Haya mwanangu.
Maria, kumwagia chakula maji sio vizuri, hata Mungu hapendi, anakasirika.
Na wewe ushamwonaga Mungu akikasirika? Chana na mimi bwana. Alafu wewe bado hujakoma, utakufa kama mama yako.
Usilie. Mama tarudi, atapika sasa hivi.
Mnara baba na mama njoo pwani njoo, mnara kanipa mama njoo pwani njoo, sibi sikunyang'anya njoo pwani njoo, mnara baba na mama njoo pwani njoo, mnara kanipa mama njoo pwani njoo, sibi sikunyang'anya njoo pwani njoo. Mnara baba na mama njoo pwani njoo, mnara kanipa mama njoo pwani njoo, sibi sikunyang'anya njoo pwani njoo, mnara baba na mama njoo pwani njoo, mnara kanipa mama njoo pwani njoo, sibi sikunyang'anya njoo pwani njoo. Mama, mama, kwa nini umeniacha mimi mwenyewe nateseka mama? Mama, nakupenda mamangu.
Haupaswi kulia SIWATU, unatakiwa useme shida yako ili usaidiwe.
Mama, naomba hela nikanunue chakula, tangia jana sijala. Na pia nahitaji madaftari mawili mapya. Nimwambie mama mkubwa aninunulie, akasema hana hela ya mchezo.
Mke wangu. Mke wangu, mbona umefunga mlango wakati huu ndio muda mimi natakiwa niende kazini?
Mume wangu, najua ndio uende kazini, ila leo kazi yako unaifanyia hapa nyumbani. Leo hauendi kazini. Kazi yako kubwa ni kumfundisha huyu mtoto. Wewe kazi yako si walimu. Nataka leo mfundishe mtoto wangu mpaka ajue kusoma. Hauendi popote leo.
Mwajabu, mtoto gani unaizungumzia wewe? Mtoto si ndo kwanza yupo tumboni Mwajabu, namfundishaje?
Kwa hiyo Boka, huyu mtoto basi kujua kusoma, si ndio?
Leo mtoto ameniambia anataka kujua kusoma. Kwa hiyo leo huendi kazini. Omba ruhusa kwa kazini mtoto aweze kujua kusoma. Mimi huendi popote leo.
Lakini Mwajabu, kwa nini unanifanyia hivyo mke wangu? Kwa nini unanifanya mimi nijute kukuoa Mwajabu? Wazazi wamenisomesha ili mradi niweze kupata kazi inisaidie. Na haya maisha yote unayoona tunayoishi humu ndani ni kwa sababu ya ile kazi. Alafu ile ofisi ni ya serikali, mimi nimeajiriwa, sio ya babangu. Mwajabu, unataka mimi nifukuzwe kazi? Tutaishije humu ndani? Naomba funguo Mwajabu bwana, niwahi kazini.
Kwa hiyo mume wangu, unaweza ukachukua kazi kwa siku moja kwa sababu hujaenda kazini. Na unasema juta mimi kunioa. Yote ni kwa sababu mtoto anataka kujua kusoma ndio maana unasema juta mimi kunioa Boka. Au nifanyie vizuri. Sio mimi nataka kujua kusoma, ni mtoto anataka kujua kusoma Boka. Hauendi popote Boka. Mtoto anataka kujua kusoma. Afu leo ananiambia kwamba mimi najuta mimi kunioa. Haunifanyii vizuri. Kwa nini unaninyanyasa? Kwa nini unanitesa Boka? Hauendi popote. Hutoki popote mume wangu leo.
Nisikilize basi. Wacha mimi niende kazini. Nikirudi jioni nitamfundisha mtoto wetu. Sawa?
Boka, hauendi popote. Leo nataka kumfundishe mtoto. Alafu unaniambia kwamba eti unajuta kunioa mimi. Hamna shida. Unifanyii vizuri kabisa. Kwa nini unaninyanyasa? Kwa nini unanitesa Boka?
Usilalamike basi. Mwajabu. Hebu naomba basi niache niende kazini. Jioni nikirudi nitamfundisha mtoto. Sawa?
Hauendi popote mume wangu. Leo mfundishe mtoto mpaka ajue kusoma. Hauendi popote Boka. Mtoto anataka kujua kusoma. Kwa nini unamtesa huyu mtoto Boka? Leo huendi popote.
Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Hebu kaa chini nisikilize.
Hauendi popote.
Nisikilize. Sasa mke wangu. Kwani unashindwa mimi kunielewa? Mimi kwamba niache mimi niende kwanza kazini. Nikirudi nitamfundisha mtoto. Sawa?
Kwa hiyo mume wangu hutaki kumfundisha mtoto, si ndio? Leo huendi popote mpaka mtoto ajue kusoma. Naomba mfundishe mtoto jinsi ya kusoma. Nimeshakwambia huendi popote mpaka mtoto ajue kusoma. Leo huendi kazini mume wangu. Mtoto wangu leo anataka kujua kusoma, huendi popote. Na sijui kwa nini unashindwa kunielewa.
Kwani unanikomoa? Sawa. Shida yako usinifundishe. Ah.
Ah.
Sasa mbona unasoma wewe? Wewe umesema mtoto ndo anataka asome. Mbona unasoma wewe?
Kwa hiyo mimi sipaswi kumsaidia mtoto kusoma. Mimi mtoto ameniambia nimsaidie kusoma. Kwa hiyo naomba endelee kumfundisha.
A.
A.
E.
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 I.
O.
O.
U.
U.
Stari. Basi naomba funguo mimi niende kazini.
Bado haijatosha. Hapo tumesoma somo la Kiswahili. Leo mtoto anataka asome Kiingereza mpaka aelewe. Kwa hiyo naomba endelee kumfundisha. Bado haijatosha, kuna mengine anaendelea. Mtoto anataka kusoma Kiingereza. Kwa hiyo naomba endelee kumfundisha Kiingereza.
Lakini mke wangu, mimi kule shule ni mwalimu wa Kiswahili. Mimi masomo yangu nawafundisha ni Kiswahili na hisabati. Mimi sifundishi Kiingereza. Eh? Mimi masomo yangu ni Kiswahili na hisabati tu. Sasa kwa nini unaniambia mimi nianze kumfundisha na Kiingereza? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Hivi mume wangu inaingia kichwani kweli? Huko chuo unaenda kusoma nini? Eh? Huko chuo umeenda kumaliza dawa zako bure. Masomo mengi ni ya Kiingereza. Kwa hiyo naomba umfundishe huyu mtoto na utafundisha masomo yote. Naomba endelee kumfundisha huyu mtoto. Hauendi popote. Mfundishe mtoto.
Unapenda kumsingizia dada SIWATU vitu vya uongo au wewe unapenda mama anavyompiga na kumfokea, si ndio?
Naomba fanya kilichokuleta, kama TV hapo angalia, ila usiniongeleshe mambo yako ya ajabu. Alafu huyo SIWATU ni dada yako wewe. Mimi sina dada anaitwa SIWATU. Lisikie hilo.
Unavyofanya sio vizuri. Hata juzi ulikuwa unapigana, hata mimi nilikuona, lakini ukaja kumwambia mama eti yeye ndo aliyokupiga. Unavyofanya sio vizuri, kwa Mungu utachomwa moto.
Ah, bwana achana na mimi, unanipigia kelele unaniuzi. Kama kuchomwa, wacha nikachomwa. Kwani utachomwa wewe? Achana na mimi bwana.
Naona unajisomea binti yangu.
Ndiyo mama.
Hivi eti tangu juzi umemwona SIWATU anakula?
Hapana mama.
Ina maana hamjamuona anakula chochote tangu juzi?
Hapana.
Hamjamuona anakula chochote?
Hapana.
Wewe SIWATU. SIWATU!
Bema.
Njoo. Wewe. Tangu juzi unakula wapi chakula?
Nakunywa tu maji maana nikitoka shule sikuti chakula mezani wala jikoni.
SIWATU. Acha kunipima uvumilivu wangu. Acha kunipima uvumilivu wangu SIWATU. Ole wako. Ole wako SIWATU. Nje gundua unakula kwa majirani. Utanijua mimi jina langu la utotoni naitwa nani. Alafu kuanzia leo kile chumba kule ulichokuwa unalala utoke kule. Sasa hivi ni special kwa wageni wangu. Wageni wangu wakija ndo watalala kule. Wewe utakuja kulala na akina Maria. Lakini hata akina Maria pia sitaki waambukize watoto wangu jasho. Utalala chini. Ole wako nije nijue pia na huko kwa akina Maria umepanda kitandani. Hauruhusiwi kulala kitandani kuanzia leo utakuwa unalala chini chumbani kwa akina Maria. Umenielewa?
Kula yangu ya shida, naishi kwa wasiwasi, kosa kidogo napigwa, sipewi hata nafasi, kosa si langu napewa adhabu.
Hiyo ulichoniambia ni kweli si? Kama umenidanganya, nikija nikijua utajua upande wangu wapi.
Nimekukumbuka mama yangu.
Unaona sasa, nafurahi anavyofokewa.
Ondoka. Kwenda.
Mke wangu, sasa hivi tumbo lako linazidi kukua. Itafika wakati mpaka utashindwa kufanya shughuli ndogo ndogo humu ndani, kama kudeki, kuweka maji kwenye ndoo, kwenda dukani, maana njia zetu za dukani kuna milima milima. Sasa nimepata wazo. Kwa kuwa mimi nafundisha wanafunzi wengi kule, mabinti wadogo wadogo, nimeona ni bora nichukue binti mmoja nikazungumze na wazazi wake, kama watanielewa niweze kumchukua tuje tuishi naye hapa, ili mradi tu akusaidie kazi ndogo ndogo kama kudeki, kwenda dukani, maana maduka yetu njia zake ni za vilima. Kwa hiyo hilo ndio wazo ambalo nimelipata.
Mume wangu, mimi sina shida. Ila mwenye kauli ya mwisho ni mtoto wangu. Akisema mtoto aje, utamleta. Ila akikataa, sitaki kuona mtoto wa mtu huko nyumbani kwangu.
Lakini mke wangu, mimi nayafanya haya yote kwa sababu yako. Eh? Unapoelekea mke wangu, sio pazuri wewe kufanya kazi kama hizi unazofanya sasa hivi, kuinama inama, kudekideki. Sio vizuri kwa usalama wako. Eh? Mwanzo nilitaka kumleta mfanyakazi wa kike ambaye ni mkubwa, tutamlipa mshahara ili akusaidie kazi. Ukaweka wivu mbele, ukasema hauhitaji kuleta mfanyakazi hapa wa kike. Basi na huyu mtoto ambaye kama tutakubaliwa tumchukue tuishi naye hapa ndani, tutaishi naye kama mtoto wetu, tutaishi naye kama mdogo wetu, tutaishi naye kama ndugu yetu, ili mradi tu awe anakusaidia kazi ndogo ndogo. Hii ni kwa faida yako mke wangu.
Mume wangu, kama nilivyosema mwanzo, mimi sijakataa, ila kwa sasa mtoto wangu amelala. Tumsubirie amke niweze kumuuliza maswali. Akikubali, huyu mtoto atakuja, ila akikataa sasa, sitaki kuona mtoto wa mtu nyumbani kwangu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kama mkubwa.
Shikamoo mama.
Shikamoo.
Mara bwanangu, hamjambo?
Hatujambo.
Mmeamkaje vipenzi vyangu?
Vizuri, sijui wewe.
Sijambo wanangu, mmelala vizuri kabisa?
Ndio.
Na wewe mbwa. Wewe mbwa wewe. Aliyekumwambia ulale mpaka saizi ni nani? Una raha gani ya kulala kwenye nyumba mpaka saizi? Wakati unajua una kazi nyingi za kufanya, unatakiwa uamke ufanye kazi. Jana nilikwambia usilale bila kuosha vyombo mbwa, lakini umelala ukaacha vile vyombo hujaviosha. Sasa zote utazifanya asubuhi ndio uende shule. Kwanza sasa hivi nyanyua hizo kwato zako. Nenda nje pale kafagie ile nje ing'ae. Ukimaliza osha vile vyombo vyako vya jana. Ukimaliza deki nyumba yangu ing'ae, chukua na zile ndoo jazia maji pale. Ole wako ulipue kazi. Nitakumaliza wewe.
Mama mkubwa, nikifanya kazi zote nitachelewa shule.
Sasa hivi una ulimi wa kunijibu? Wewe takataka, umeweza lini kunijibu wewe? Sio ombi, ni lazima. Utoke nje ukafanye zile kazi. Na wale wako ufanye kwa kulipua. Usifanye kwa kulipua, ufanye umalize kazi ndio uende shule. Takataka wewe. Toka, unaniangalia. Toka. Pumbavu wewe. Unalala lala hapa, umekuja kulala hapa. Hapa mimi wanangu ni wanatakiwa waishi kwa raha, sio wewe mbwa. Wanangu. Njoni basi hapa, sogeleeni. Hamtaki hata kunibusu jamani.
Tunataka.
Ah, jamani kipenzi changu. Wow. Jamani. Mmeamka salama?
Ndio mama.
Kabisa.
Ndio.
Sasa wanangu, muamke mwahi shule. Sawa?
Sawa.
Mwende kule mkavae, muende zenu shule. Sawa?
Sawa.
Hakikisheni mnasoma wanangu. Sawa? Mkifika shule msicheze. Mmeenda shule kusoma. Sawa wanangu?
Sawa.
Sawa lazi wangu.
Mama, halafu kesho kutwa kuna mtihani tumetumwa hela 1500.
Ah, kesho kutwa eh?
Mama, sio wao tu, kuanzia la kwanza hadi la saba sote tuna mitihani, inahitajika hela.
Hamna shida wanangu. Ah, msijali wanangu. Kesho nitawapa, mtapeleka. Sawa?
Sawa mama.
Sasa amkeni basi muende shule.
Sawa. Baki salama.
Eh, na nyie wanangu mfike salama.
Sawa.
Haya, shuka na wewe.
Umeondoka, umeniacha mama, mateso yananiandama, peke yangu siwezi simama, nguzo yangu umeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Mama, mbona umeniacha mama?
Naishi kwa wasiwasi, kosa kidogo napigwa, sipewi hata nafasi, kosa si langu napewa adhabu. Nimekukumbuka mama yangu. Visasi na chuki haviishi, vichapo masimango hayaishi, au fungu langu la kukosa, wazazi sina amani nakosa. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni.
Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama.
Mama, mama.
Hakikisha unaosha hivyo vyombo vinang'aa. Na kazi zingine ambazo hujamaliza umalize. Unanielewa?
Ndio mama mkubwa.
Natoka. Ole wako niende nirudi, nikute nilipopaacha hivyo nikute ni hivyo hivyo.
Mama mkubwa. Tuna mitihani kesho kutwa na sisi darasa la saba tumeambiwa tupeleke 2000.
Mimi ni mama yako. Haujui mama yako alipo. Nenda kamfufue mama yako, umuombe hiyo hela ya mtihani. Na wewe ni wa kusoma wewe. Wewe ni mjinga tu, unatakiwa kazi zako ni hizo. Yaani hiyo ndio inakustahili, sio kusoma. Alafu siku nyingine usiniletee taarifa za mitihani kutoka shuleni kwenu wala chochote. Ukitaka hivyo kamwambie mama yako kule. Kamfufue umwambie hizo shida zako. Nimekwambia ufanye kazi, mjinga wewe. Shenzi kabisa.
Simanzi giza tele mbele sioni.
Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama.
Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Kula yangu ya shida, naishi kwa wasiwasi, kosa kidogo napigwa, sipewi hata nafasi, kosa si langu.
Mnara baba na mama, njoo pwani njoo. Mnara kanipa mama, njoo pwani njoo. CBC kunyang'anya, njoo pwani njoo. Mnara baba na mama, njoo pwani njoo. Mnara kanipa mama, njoo pwani njoo.
CBC kunyang'anya, njoo pwani njoo. Mnara baba na mama, njoo pwani njoo. CBC kunyang'anya, njoo pwani njoo. Naomba unipe usafiri wa kuwahi shule, maana nyumbani nilipewa kazi nyingi za kufanya. Nikichelewa shule nitachapwa.
Nyinyi kwa nini kila siku mnachelewa shule?
Mwalimu tusamehe, tunaomba.
Juzi nimewasema mnachelewa shule kila siku. Juzi nimewasema na nikawasamehe. Eh? Nyinyi ndio mnaongoza hapa shule nzima hii, nyinyi ndio mnaongoza kwa kuchelewa darasani.
Mwalimu, mara ya mwisho tunaomba tusamehe.
Mmenizoea vibaya eh?
Hapana.
Nauliza, mmenizoea vibaya eh? Kwa nini kila siku mnachelewa shule?
Hapana. Tulikuwa tunafanya usafi ndani.
Mnaniongopea eh? Na kwa nini mfanye usafi muda wa shule?
Hapana.
Ah, nyosha mkono. Leo nawatandika. Nyosha mkono. Fau. Nyosha mkono. Fau. Nitakutandika kwenye masikio yako. Ah, nyosha mkono. Toka. Wewe.
Mwalimu nisamehe.
Maria. Maria. Ah, nyosha mkono. Sogea huku, sogea. Sogea. Sogea huku. Ah, nyosha mkono. Maria, wewe.
Mwalimu nisamehe.
Wewe.
Najuta.
Sogea huku nimekwambia. Nitakupiga kichwa chako tu, sogea huku.
Sawa. Mwalimu nisamehe.
Bado, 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 bado mbili, bado mbili. Bado mbili.
Mwalimu.
Wewe.
Mwalimu nisamehe.
Hiyo nimefuta, hiyo nimefuta. Bado moja.
Mwalimu nisamehe.
Kimya. Nyamaza. Bado moja.
Yasin, mbona uko hapa? Twende darasani.
Huyu sisi watu huyu kabisa huyu. Huyu sisi watu kweli. Iwaje kawahi kufika shuleni wa kwanza? Iwaje kawahi kufika shule wa kwanza, alafu sisi ndio tuliwahi kutoka kwa nyumbani. Hau mama kampa hela bodaboda, ye kawahi hajachapwa, sisi tumechapwa. Kwa nini?
Mimi naogopa kuingia darasani sije na yale makuta mwalimu aliyotuagiza.
Mwalimu hawezi kukuchapa, twende tu darasani.
Kazi zote zile mama aliompa kule nyumbani, kwanza kapita njia gani? Mama ana upendeleo, unakuta kampa hela bodaboda, alafu sisi wanaye tumetembea kwa miguu.
Mi sijui, niache mimi niwahi darasani.
Kwenda huko utajijua mwenyewe.
Kwani umekuja nayo?
Eh, mimi nimekuja nayo. Kila moja nimeshajaradia. Haya.
Nakamtamke mama mmoja amenunia upendeleo huo. Kubali.
Halo mke wangu.
Halo mume wangu.
Naumwa na tumbo.
Linauma sana. Ongea basi kwanza nikusikie mke wangu, linauma sana.
Tumbo linauma sana.
Nakuja sasa hivi, sawa? Nakuja kwa sasa hivi, sasa hivi nafika hapo, sawa? Nakuja, vumilia kidogo, nakuja sasa hivi.
Karibu. Karibu gani?
Mwajabu. Hivi una matatizo gani wewe? Umenipigia simu kazini kwamba hali yako imekuwa mbaya sana. Eh? Unaongea unaumwa kana kwamba hali imekuwa mbaya mno. Mwajabu, unaangalia TV. Eh? Mimi nimeacha kazi, nimewaachia wenzangu majukumu yangu kwa sababu ya kuja kukuwahi wewe mke wangu. Alafu umekaa kabisa una relax unaangalia TV. Hivi Mwajabu, unachukulia ile kazi mimi ni ya ukoo, si ndio? Nakuuliza, unachukulia ile kazi ni ya ukoo?
Asa mume wangu, unamkasirikia nani? Eh? Ni mtoto alikuwa amekukumbuka, mimi ningefanyaje? Eh? Mimi nashangaa unakuja hapa unaanza kugomba. Sasa mimi ningefanya? Mtoto kila saa ananisumbua. Namtaka baba, namtaka baba. Mimi ningefanyaje? Ndio maana nikakupigia hivyo. Maana ningekwambia kama mtoto amekumisi usingekuja. Ndio maana nikatumia hii trick. Njoo ongea na mtoto, mimi sijui anataka kitu gani.
Hivi mbona unakuwa hivyo wewe? Hivi unafikiri ile kazi mimi ni ya ukoo? Eh? Unafikiri ile kazi ni ya ukoo? Kwanza. Mwajabu. Mwajabu. Hebu kuwa makini, yani basi heshimu hata ile kazi ambayo mimi naifanya. Eh? Hivi mimi natoka na waacha wenzangu wanafanya kazi, wewe unafikiri mimi unanichukuliaje? Eh? Kwa unakuwa utumia akili.
Mimi mtoto alikuwa amekumisi, mimi ningefanyaje? Mimi usinigombeze bwana. Alafu nazimia TV.
Unajua kwamba nimetumia gharama ya bodaboda ili mradi nikuwahi wewe. Nimeacha kazi kwa sababu nije nikuwahi wewe baada ya kuniambia kwamba hali yako ni mbaya. Eh? Unaongea nini?
Kwa hiyo Boka, hiyo gharama ya bodaboda na hiyo kazi yako na huyu mtoto wako kipi bora? Eh? Kwa huyu mtoto wako sio wa thamani sana, si ndio? Njoo ongea na mtoto wako, mimi sijui nataka kitu gani. Na usije kanigombeza mimi, njoo mgombeze mtoto wako. Na njoo ongea naye, mimi sijui nataka kitu gani. Njoo ongea na mtoto. Nimekwambia mtoto wako alikuwa anataka kuongea na wewe. Njoo ongea na mimi, sijui nataka kitu gani. Sio nigombeze mimi.
Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia kusudi?
Mama, mbona unapenda kumpendelea Siwatu?
Hebu kaa. Mwanangu kipenzi. Nimempendelea Siwatu na nini?
Tumemnunulia madaftari mapya, afu mimi hujaninunulia. Au kisa iko la saba, pepa zangu tu zimebaki mbili.
Makaunta mapya?
Ndio.
Wewe Siwatu, hebu njoo hapa.
Shikamoo.
Una makaunta mapya?
Ndio.
Hebu yatoe. Ina maana ni hili tu.
Lingine nimekusanya la hisabati.
Haya. Na pesa ya kununua makaunta yote mawili umetoa wapi?
Mama, niliokota.
Wewe, shapu hapo, huyu sio mama yako, mama yako kashakufa.
Wewe mjinga. Hauruhusiwi kumiliki makaunta mapya. Ikiwa kipenzi changu hana makaunta mapya, Mwanangu mimi hajanunua daftari, wewe unatoa wapi uwezo wa kununua madaftari? Kuanzia leo, ukitaka kununua kitu chochote kipya, uhakikishe unapata ruhusa kwangu. Hauwezi kuwa na vitu vipya afu mwanangu anasononeka. Kuanzia leo, ukitaka kununua kitu kipya, uwe umeokota pesa, uwe umefanya nini, lazima upate ruhusa yangu. Haiwezekani mimi mtoto wangu asononeke afu wewe una vitu vipya. Huyu anatakiwa apate na yeye kaunta mpya. Sasa hiyo uliokusanya ndio utabaki nalo. Hili hapa anachukua kipenzi changu. Shika hilo kaandikie.
Asante mama.
Uandikie hilo na wewe. Hauwezi kununua vitu vipya na vya mwanangu vimechakaa. Wewe takataka. Toka mbele ya macho yangu. Mwanangu, mimi niko kwa ajili ya furaha yako.
Kabema.
Wema, leo utaniambia nini tena? Utanidanganya nini tena Wema? Wema, sasa leo tunamalizana hapa hapa, kwa sababu nilikuwa nakupigia simu zangu hupokei. Hivi kwa nini uridhiki?
Mdoe, si nilikuahidi lakini nakuja kwako.
Eh? Eti uje kwangu. Mara ngapi unanidanganya? Unaniambia uje kwangu alafu huji. Wewe kila siku unaniambia unakuja kwangu alafu huji. Wewe ni muongo. Sasa sikia. Wema, umeshakula hela zangu nyingi sana. Eh? Mimi ukitaka vocha nakupa. Hela ya viatu nakupa, chakula nakupa. Lakini wewe hata siku moja hujawahi kutimiza haja zangu. Sasa leo unanitimizia haja zangu hapa.
Mdoe, nilikuahidi nakuja kwako baadaye.
Eti uje kwangu. Umeshanidanganya sana Wema. Alafu pia wewe ulishanichuna sana hela zangu. Mara ngapi sijui umefiwa, sijui unataka hela ya kula, sijui unataka hela ya viatu. Hizo zote lakini hujarudisha hata fadhila. Utanidanganya nini? Sikia nikwambie. Inabidi tumalizane hapa hapa. Sikia nikwambie. Tangulia kwenye ule mbuyu pale. Oya vipi, mbona unachelewesha? Tangulia kwenye ule mbuyu tukamalizane.
Lakini Mdoe.
Lakini nini? Unachelewa nini? Tangulia. Tangulia. Wewe. Nenda kwenye mbuyu basi. Pita twende.
Lakini Mdoe.
Lakini nini? Pita nenda. Mimi nikajua umesha saula. Na maana bado mpaka sasa hivi. Saula chapu basi muda.
Niache bwana, natoa mwenyewe.
Toa chapu basi. Chapu mama. Changamka muda. Oa. Ishakuwa jau hapa. Upepo ushaleta mambo ya ajabu. Sasa sikia, tuanze tu pale kwenye mahindi pale.
Mahindi ni makubwa, hamna mtu ambaye anaweza kuona.
Mdoe, lakini si nimekuambia nakuja kwako.
Sikiliza. Leo lazima tumalizane. Twende. Pandisha nguo twende. Chapu. Twenzetu. Oya. Hapa hapa tu mwanangu. Unaenda wapi huko? Saula basi. Saula chapu. Muda unajua. Oya, toa na chupi chapu basi.
Moyo wangu unaniuma, umeondoka umeniacha mama, mateso yananiandama, peke yangu siwezi simama, nguzo yangu umeanguka.
Sasa sikia. Kuanzia sasa chimbo letu ni hili. Yaani nikikwambia tunakutana tu, jua tunakutania hapa. Kwa sababu kule mtaani ni jau, macho mengi sana. Sawa? Sasa ile 20,000 ambayo ulinidanganya kwamba umefiwa, hii show tuliyofanya hapa ndio imeisha. Sawa? Kwa hiyo bado nakudai shilingi 5,000 ile ya chakula, 15,000 ile ya viatu, pamoja na 2,000 ile ya vocha. Kwa hiyo nikikupigia tu simu kwamba tukutane kwenye chimbo, jua ni hapa. Nikikwambia natangulia, utanikutia hapa. Na usije ukazingua. Ila vitu vya porini ni vitamu balaa. Yaani kwanza unaenjoy upepo mulwa, eh? Yaani nimeenjoy sana kiufupi. Yaani nimeenjoy. Kwa hiyo usije ukazingua.
Mama, kwani umempendelea SIWATU? Umempela bodaboda. Si tumechelewa shule na tukachapwa fimbo tatu tatu. Umempendelea? Mama, haiwezekani. Yeye afike shuleni wa kwanza, afu sisi tuko poa mwisho tumechapwa fimbo tatu tatu. Au umempela bodaboda? Au hajafanya usafi uko ndani vizuri mama? Umempela bodaboda mama. Ah.
Hela bodaboda?
Ndio.
Hapana, mbona mimi sijampa SIWATU hela bodaboda? Na mbona kazi kafanya vizuri? Wewe SIWATU.
Tunabadilisha nguo za shule.
Njooni na hizo nguo zenu za shule hivyo hivyo. Fanyeni haraka. Ehe. SIWATU. Umepata wapi hela ya bodaboda? Mpaka kiasi ukatangulia ukafika shuleni ukaacha wanangu akachapwa kwa ajili yako wewe. Wewe kwa nini umewahi? Wakati ulichelewa kuondoka hapa. Hiyo hela ya bodaboda nani kakulipia wewe?
Mama mkubwa, mimi sijapanda bodaboda, nimetembea na miguu.
Uongo. Sisi ndio tuliwahi kutangulia.
Hivi SIWATU una roho gani wewe? Hata kama umepita na miguu, usikutane na wenzako. Kama ulipita na bodaboda, kama ungewaona hata wenzako, si ungewapa hata lift. Yaani wewe umewahi peke yako ukaacha watoto wangu akachapwa. Sasa kwa kuwa wamechapwa fimbo sita, wewe umewahi. Haujapata maumivu. Sasa hizo fimbo inabidi nikuchape na wewe upate maumivu kama watoto wangu walivyopata. Maria kaleta ile fimbo yangu.
Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi
Sasa kama watoto wangu walivyoumia, nitakuchapa hizo fimbo sita na usikia maumivu.
Mama, mchape za Maria tu, za kwangu usimchape.
Mchape fimbo zangu, mchape za Maria tu. Kwa sababu na wewe ni mama huruma, una akili kama za huyu mwenzako. Sasa kipenzi changu mimi hawezi kuumia na wewe hujaumia. Nitakuchapa za kipenzi changu Maria. Na wewe sogea hapa. Sasa mimi kipenzi changu hawezi kuumizwa, afu wewe hujachapwa. So nyosha mkono. Aisee, mkono vizuri. Sasa kabadilisheni nguo. Chakula kiko pale mezani. Utakula ugali wako kama kawaida, watoto wangu watakula ubwabwa. Ole wako, usogelee hata huo ubwabwa, hata kusogelea tu ile sahani. Uone kitu nitakachokufanya. Kula ugali wako kama kawaida ndio unaokufaa. Toka mbele ya macho yangu. Futika, toka.
Umesikia?
Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni.
Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama.
Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Kula yangu ya shida, naishi kwa wasiwasi, kosa kidogo napigwa, sipewi hata nafasi, kosa si langu napewa adhabu. Nimekukumbuka mama yangu. Visasi na chuki ya vishi, vichapo masimango hayaishi, au fungu langu la kukosa, wazazi sina amani nakosa. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni.
Mama, mbona umeniacha mama?
Dada Siwatu, njoo ule ubwabwa chakula ugali.
Wewe haukumsikia mama alivyosema ale ugali wake, acha kimbelembele. Ona huo ugali unafanana naye. Wewe kimbelembele chako kitakuponza. Kama umeshiba ondoka. Hai. Acha nile raha mimi dunia kama sijafa. Bye. Wenga. Kama umeshiba ondoka kabisa.
Nguzo yangu umeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Ni nani wa kunifuta haya machozi?